MFAHAMU ROHO MTAKATIFU NA KUWA NA USHIRIKA NAE. Kumbuka kwamba hii ni part 2. Part 1 tuliifanya mwezi uliopita na iko kwenye YouTube channel yetu. Kwa hiyo ukiona Roho Mtakatifu anakusukuma kutaka kujua nini kilizungumzwa, basi unaweza ukaingia kwenye YouTube ukaandika pale Peter Undole, utaona yale masomo yote yanakuja pale na utasikiliza kwa wakati wako. Lakini Mungu ametupa neema sasa, leo tunaendelea na part 2 ya somo ambalo tulikuwa tumefanya mwezi uliopita. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka zako. Roho Mtakatifu, tuko mahali hapa, tuna business moja tu ya kujifunza namna ya kukufahamu wewe na kutengeneza ushirika pamoja na wewe. Hatuwezi sisi wenyewe isipokuwa umetusaidia. Tunaomba utuwezeshe tuyajue yote ambayo tunapaswa kuyajua kwa habari ya kukufahamu wewe na kuwa na ushirika na wewe. Nisaidie mimi pamoja na wenzangu hawa wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Basi kama ambavyo tumesema, somo letu lina kichwa kinachosema mfahamu Roho Mtakatifu na kuwa na ushirika naye. Na maandiko ambayo tumekuwa tukiyasimamia ni kutoka ile Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari ule wa 16 mpaka wa 18. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 mpaka wa 18, alafu Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Alafu nitakusomea tena Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Hivi ni vifungu ambavyo ndio vilikuwa vimebeba ujumbe wetu. Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Nianze na Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka wa 18. Anasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Na ukiangalia Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14, Paulo anawaambia Wakorinto pale, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirikiano wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? Lakini Yohana sura ya 16 mstari wa 7 anasema, mimi nawaambia iliyo ya kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Yesu huyo anawaambia wanafunzi wake, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa sababu nikiondoka nitamleta msaidizi aje kwenu. Nisipoondoka msaidizi hawezi kuja. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema it is for your advantage that I may go and the Holy Spirit should come. Maana yake ni kwa faida yenu. Kuwepo kwa Roho Mtakatifu ni kwa faida yenu. Maana yake mnamhitaji Roho Mtakatifu sana kuliko yeye anavyowahitaji ninyi. Kama Roho Mtakatifu amekuja, basi ni kwa sababu ya faida ya kwenu ninyi. Sasa usipojua kushirikiana naye, maana yake kuna mambo ulikuwa unufaike nayo, hutanufaika nayo kwa sababu umeshindwa kumtambua, umeshindwa kushirikiana naye. Kwa hiyo unapoteza ile faida ambayo Mungu aliikusudia uipate kwa kumtambua Roho Mtakatifu na kuwa na ushirika naye.
Ndio maana anasema sitawaacha yatima. Tuliongea wakati uliopita, kuna watu wanaishi kama yatima, wakati Mungu ametengeneza utaratibu wa kuondoa ile hali ya uyatima. Anasema huyo msaidizi nitamuomba Baba aje kukaa na ninyi milele, sio leo na kesho, milele, ili kuwafariji, ili kuwatia nguvu, ili kuwawezesha. Kwa hiyo hamtakaa kama yatima. Lakini nataka nikwambie walokole wengi sana wako kama yatima, wanyonge wanyonge. Shida ni nini? Hatujui kushirikiana na Roho Mtakatifu. Semina hii ni kwa ajili yako wewe ulio hapa na wewe unaosikiliza kwa njia ya YouTube na njia nyingine yoyote. Roho Mtakatifu akupe kuelewa mambo haya na ukayaweke kwenye matendo. Sasa ushirika kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, ushirika ni hali ya kuungana pamoja ili kufanya jambo au kusaidiana katika shughuli au kazi fulani. Kamusi inasema namna ushirika, hali ya kuungana pamoja ili kusaidiana katika shughuli au kazi fulani. Kwa hiyo ilimlazimu Yesu amuombe Baba amlete Roho Mtakatifu kwetu ili tuungane naye pamoja, tushirikiane naye kwa ajili ya kazi fulani. Na hiyo kazi yenyewe ni Roho Mtakatifu kutufanya sisi tufanane na Yesu. Ni Roho Mtakatifu kutufanya sisi kuwa watakatifu. Ni Roho Mtakatifu kututia nguvu ya kuishi mapenzi ya Mungu, kwa sababu bila yeye kukupa nguvu huwezi kuyaishi mapenzi ya Mungu, huwezi. Utakuwa Mkristo wa jina tu, utakuwa ni Mkristo wa kwenda kanisani, huwezi. Ndio maana lazima tuungane naye pamoja kwa ajili ya hiyo mission ya kutufanya sisi tufanane na Yesu Kristo, kuwaza kwetu, kufikiri kwetu, kutenda kwetu. Ndio maana Roho Mtakatifu yupo ili tuwe na ushirika naye. Ukikosa ushirika na Roho Mtakatifu, utakuwa mchungaji lakini asiyotenda mapenzi ya Mungu. Utakuwa mpiga keyboard lakini asiyetenda mapenzi ya Mungu. Utakuwa mpiga drums lakini kama mataifa mwingine tu. Utakuwa mwimbaji ambaye hana habari na mambo ya Ukristo, yeye anajua kuja kuimba tu, lakini utakatifu hana. Nataka nikwambie hivi, kabla hatujawa wahubiri, kwanza sisi ni Wakristo. Kabla hujawa mpiga kinanda au mpiga keyboard au mpiga drums, wewe kwanza ni Mkristo. Ukishayumba hapo tu, hiyo kazi yako nyingine yote ni hovyo, bure kabisa, haina faida yoyote, haina faida. Ndio maana mambo haya ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana sana. Ndio maana unaona mwimbaji akikaa vizuri, akiimba, mapepo yanaondoka yenyewe kabla mchungaji hajaja. Unajua huyo mwimbaji yuko vizuri, anajua kufunga, anajua kuiweka huduma yake, kuiatamia kwa utakatifu. Akisimama unajua kuna mtumishi wa Mungu amesimama anaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa katika kila ushirika au ushirikiano, kinachowindwa siku zote ni ile hali ya kuungana pamoja. Ni ile hali ya kuungana pamoja ndiyo inawindwa hiyo. Kama hakuna hali ya kuungana pamoja, maana yake ushirika haupo. Kwa hiyo adui anachotafuta ni kukufanya wewe usiwe katika ushirika, usiwe pamoja na Roho Mtakatifu. Msishirikiane. Akifaulu kwenye hilo, amefaulu, amepiga bao kubwa sana. Na ndio maana moja kati ya njia ambazo unaweza kushirikiana na Roho Mtakatifu ni kwa mazungumzo. Ni kwa mazungumzo. Mtu mmoja, sijui kama nitakumbuka mfano vizuri, alikuwa ni mwanasayansi, nilisoma kwenye kitabu fulani. Akawaambia manesi wake na wale matabibu wale, akawaambia nataka nijue kwamba kama hawa watoto waliozaliwa tu wanajifunzaje kuongea hawa. Sasa nataka tuwaache, tuwahudumie tu, lakini mtu yoyote asiongee neno lolote kwenye kile chumba. Wawekeni kwenye chumba Wawekeni huduma zote, ila msizungumze chochote, tuone kama hawa watoto wataanza wenyewe kuzungumza. Maana mtoto ili aanze kuzungumza atasikia baba, baba, mama, kwa sababu anasikia watu wanafanya nini, wanasema hivi. Lakini yeye alisema nyamazeni kimya. Walipofanya hivyo, baada ya muda walipokuja walikuta watoto wote wamekufa, wote wamekufa. Kwa nini? Kwa sababu kama hakuna mawasiliano kwa njia ya maongezi, mahusiano lazima yafe, lazima yafe. Kwa hiyo kama hujui namna ya kumsemesha Roho Mtakatifu, kama hujui uhusiano wako au ushirikiano wako na yeye, lazima ufe, kwa sababu maongezi ndiyo yanaleta ushirika. Kuna wakati mwingine tukitofautiana kidogo na mke wangu alafu hatuongei pale, unasikia mazingira ni ya shida mle ndani, mashida kwamba sasa huyu kapita huku, huyu kapita huku, ni shida, ushirika haupo, haupo. Kwa hiyo lazima ujifunze kumsemesha Roho Mtakatifu. Unaamka asubuhi unamwambia Roho Mtakatifu, asante kwa sababu nilikuwa nimelala, lakini usiku mzima ulikuwa kazini ukinilinda. Sasa ninaanza siku, naomba twende, kama ni shuleni, kama ni kazini, pamoja. Umefika kazini, unamsemesha ili yale mahusiano yawepo. Lazima kuwe na mazungumzo kwamba Roho Mtakatifu, nimeingia kwenye ofisi yangu, naomba sasa tukae pamoja, tufanye kazi pamoja. Nipe akili, nipe ubunifu, nipe kibali. Umeingia kuhubiri, umeingia kuimba, usiende tu kwa sababu umepewa hiyo nafasi. Mwambie Roho Mtakatifu, mimi sijui kuimba, lakini nimepewa nafasi ya kuimba, naomba tupande jukwaani pamoja. Saa hiyo ndio unatoka mbele, wenzako wako nyuma, unamwambia Roho Mtakatifu, ndio napiga hatua hizo mbele sasa, ninaomba sasa unicontrol, ninaomba unicontrol. Unamsemesha, mahusiano utashangaa. Lakini usipojua kumsemesha, haiwezekani mkashirikiana, haiwezekani. Unawezaje kuwa na mtoto humu ndani anakuita wewe baba, hamuongei? Wewe ukitoka umerudi, yeye katoka, hamuongei, hamkuta huo ushirika. Ushirika maana yake unaongea na mtoto, mtoto anaongea na baba, kuna uhuru wa mazungumzo namna hiyo, mnakuwa na ushirika mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani kazi yake ni kuhakikisha hatuna ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu anajua tukikosa ushirika na Roho Mtakatifu hatutaweza kunufaika, hatutaweza kupata zile faida ambazo Yesu alizikusudia alipokuwa anamuomba Baba atuletee sisi Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Amos, kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hawawezi kutembea pamoja. Ili watembee pamoja, ili washirikiane, lazima wapatane, lazima waelewane, ndio wanaweza kutembea pamoja. Kwa hiyo anachofanya shetani ni kuhakikisha kwamba kama ni kwenye ndoa hampatani, maana anajua hamwezi kutembea pamoja, na kama hamwezi kutembea pamoja, hamna mpango mtapanga ukafanikiwa, haupo. Ili mfanikiwe lazima mkae pamoja, mfikiri pamoja, alafu mweke mawazo pamoja, mpange pamoja. Lakini yeye anawaweka namna hii. Kama ni kanisani ndivyo hivyo hivyo, atakuja atawagawa namna hii, ili msikae pamoja, msikae pamoja. Ndugu zangu, Mungu alivyotudesign sisi, ametudesign sisi kama watu wa kushirikiana, watu wa kushirikiana. Ndio maana nenda taka angalie kwenye ndoa, hakuna ndoa ya mtu mke peke yake au mtu mume peke yake. Ndoa ni ushirikiano. Mtu mume na mtu mke wakishirikiana wanatoa tunda linaloitwa mtoto. Hakuna ushirikiano, hakuna tunda lolote litakalotokea. Halipo. Halipo. Ndio maana Mungu mwenyewe yuko Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanakaa, wana discuss, ni ushirikiano. Lakini akiingia shetani kanisani, atahakikisha kwenye kikundi amevuruga namna hii ili wasikae pamoja. Atahakikisha kama ni kwenye wakina mama amevuruga namna hii. Atahakikisha kama kwenye uongozi amevuruga ili wasikae pamoja. Ndugu zangu, kama kuna kitu cha kupiga vita ni hiyo hali, kwa sababu sasa Mungu anatufunulia kwamba nia yake ni ushirika. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, shetani ametaka kuwapepeta ninyi kama ngano ili msishirikiane kama ngano, lakini nimekuombea imani yako itakaposimama na kuimarika, Imarishe ndugu zako ili mshirikiane. Kaangalie nyuki, hakuna nyuki mmoja anaweza kutengeneza asali, hakuna. Wako pale wengi. Hakuna ua moja linaloweza kuchukuliwa na nyuki likatengeneza asali, hapana. Nyuki anakwenda kwenye ua hili, anakwenda hili, anakwenda hili, ushirika. Ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hali ya kushirikiana, hali ya kupatana, hali ya kuelewana, hali ya kukubaliana ndiyo inakufanya wewe kuwa na ushirika. Sasa ukiangalia kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 16 na wa 17. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na wa 17 anasema hivi, maana ninyi, mstari wa 16 anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema unajua wewe halisi sio mwili huo unauona ili box. Wewe halisi ni roho. Ukimuita Peter, Peter, Peter halisi sio hiki kinachoonekana. Peter halisi ni roho. Roho ikitoka, Peter ameondoka na mwili unabaki tu unaoza hapo. Kwa hiyo anasema enendeni kwa Roho, anamaanisha Roho Mtakatifu. Enendeni kwa Roho, Roho Mtakatifu. Enendeni kwa Roho wa Mungu, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Anapozungumza mwili, anazungumzia utu wa dhambi ulio ndani, hauonekani kwa jinsi ya nje. Utu wa dhambi. Hazungumzii, kuna mahali anazungumzia ili boksi, lakini kuna mahali anazungumzia, anapozungumza mwili anazungumzia utu wa ndani ule ambao utu wa dhambi, utu wa kale unaitwa mwili, flesh. Flesh. Sasa anasema mwili ule wa dhambi unapingana na Roho Mtakatifu, ili Roho asiweze kuiwezesha roho yako iweze kutenda vile unavyotaka. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kuiwezesha roho yako ipokee mambo ya Mungu, iyatafsiri mambo ya Mungu, alafu iyaishi. Lakini mwili wa dhambi inampinga Roho Mtakatifu asiwe na ushirika na roho yako. Na Roho Mtakatifu anapokosa ushirika na roho yako, roho yako inakuwa dhaifu, haiwezi kutenda mapenzi ya Mungu yenyewe, wala haiyajui. Ndio maana anasema hizi mbili zimepingana, roho wa Mungu na mwili wa dhambi ule unapinga, ili tusiyafanye yale tunayotaka. Ndio maana anasema enendeni kwa Roho wa Mungu, yaani kuweni na ushirika na Roho wa Mungu. Yeye atawapa uwezo wa kushinda mwili wa dhambi, wa kushinda utu wa kale. Unapokuwa huna ushirika na Roho wa Mungu, huwezi kuushinda utu wa kale. Ndio maana utajikuta wewe ni mlokole, lakini unaishi maisha ya kimwili. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hajapata nafasi ya kuiwezesha roho yako ipate nguvu ili uweze kutawala mwili wa dhambi. Kwa sababu hiyo unakuwa tunasema keno Christian, Mkristo wa mwilini. Mkristo wa mwilini. Tuko sawa sawa jamani? Tuko sawa sawa? Anayeambiwa hapa ni wewe ambaye roho, kwamba enendeni kwa Roho wa Mungu, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Ukiona unatimiza tamaa za mwili, ujue mahusiano yako na Roho Mtakatifu yamesheki, yameyumba. Hujampa Roho Mtakatifu nafasi sawa sawa. Kwa sababu anasema mkienenda kwa Roho wa Mungu hamwezi kutimiza tamaa za mwili. Ukiona unazitimiza, kuna mahali Roho Mtakatifu hajapewa nafasi vizuri. Nakwambia kuna mahali Mahusiano na Roho Mtakatifu yameyumba. Anasema mstari wa 17, kwa sababu kuna mashindano kati ya mwili wa dhambi na Roho Mtakatifu. Roho yako haiwezi kutenda yale unayotaka kwa sababu ya hayo mashindano ya mwili na Roho Mtakatifu. Sasa kazi ya mwili ni kushindana na Roho Mtakatifu ili asiwe na ushirika kama nilivyosema na roho yako na kukuwezesha wewe kutenda yale unayoweza kutenda. Ndio maana ukiangalia kwenye Warumi sura ya 7, Warumi sura ya 7 mstari wa 18, Warumi sura ya 7 mstari wa 18, 18 anasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Anasema anafahamu ndani ya mwili wake halikai neno jema, kwa sababu roho yake inataka kabisa kutenda hilo jema, lakini hawezi kutenda. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hajapata nafasi. Ukiangalia kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 5, Yakobo sura ya 4 mstari wa 5, kitabu cha Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa 5 anasema namna hii. Mstari wa 5 anasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho, yani Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu, hututamani kiasi cha kuona wivu. Lakini mstari wa 6, hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Unajua, nayapenda sana haya maandiko. Anasema Roho Mtakatifu anatuonea wivu, anatuonea shauku kwamba hawa watu laiti wangelijua tu kwamba mimi niko kwa ajili yao, kwa ajili ya kuwasaidia. Anatuonea shauku, anatuonea wivu kwamba mbona hatuelewi tukampa hiyo nafasi afanye yale anayoweza kuyafanya. Kwa sababu anasema yeye anatupa sisi neema izidio, neema izidio. Na kazi ya neema, soma Biblia vizuri, moja kati ya kazi ya neema ni kukufundisha wewe kukataa ubaya wa kila namna wa kidunia. Hauna hiyo neema, huwezi kukataa mabaya kwenye hii dunia. Utayaona mabaya ni matamu na utaenda. Biblia inasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia. Hauna neema, hauwezi kukataa tamaa za kidunia, haiwezekani. Roho Mtakatifu unapokuwa na ushirika naye, anakupa neema izidio, neema inayozidi. Watu nakushangaa kwamba wewe ni binadamu wa namna gani, mbona wenzako tunafurahia dhambi, wewe unasema ni kwa sababu ya neema, na wewe ni mwanadamu kama wao tu. Ni ile neema ya Roho Mtakatifu ndio inakufanya uishi tofauti na wao. Lakini anasema Mungu anawapinga wenye kiburi. Mwenye kiburi ni mtu gani? Ni yule anayefikiri kwamba anaweza yeye mwenyewe bila Mungu. Anaweza mwenyewe, huyo ana kiburi. Anasema anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wale wanyenyekevu. Maanake ukienda ukimwambia Baba, mimi pasipo wewe siwezi, ninaomba neema yako, Mungu anajua umetambua uwezo wake, anaachilia neema yake, na neema ndio inayokupa uwezo wa kukataa mabaya ya kila namna. Neema ndio inayokupa uwezo wa kuimba kuliko wengine wote, kwa sababu neema ni uwepo wa Mungu, ni uwezo wa Mungu unaokuwezesha kufanya mambo ambayo kwa nguvu zako usingeweza kufanya, usingeweza. Ndio maana tunasema ni kwa neema tu ninahubiri, ni kwa neema tu ninaimba namna hii, sio kwamba mimi najua sana, hapana, ni neema ya Mungu pamoja nami. Oh, hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema yake. Glory be to God. Ukielewa mambo hayo, huwezi kuwadharau waimbaji wenzako, huwezi kuwadharau wachungaji wenzako, huwezi kuwadharau wahubiri wenzako. Utajua.
Kwa sababu ya nini? Kwani hujaona mhubiri anakwenda lakini kwa sababu ya nini? Huwa namuuliza Mungu sana, namwambia Mungu, huwa nawatazama wahubiri wengine ninaowafuatilia miaka sasa karibuni 30, 40, wako kwenye piki ile, hawajashuka hata kidogo. Umeona wanakwenda naambia Mungu, inawezekanaje? Nisaidie e Bwana, niweze kumaintain, nipige miaka 40 ya kazi, lakini niwe kwenye level hiyo hiyo, kwenye level hiyo hiyo mpaka zama zangu, kitabu changu kifungwe. Glory be to God. Wakina mzee Kulola wametumika miaka 40 na kitu, yani bado wako kwenye peak miaka hiyo yote, wanamtafuta Mungu, wanamcha Mungu. Oh, Roho Mtakatifu tusaidie kwenye kizazi chetu. Oh, tuwe zaidi ya wakina Kulola, tuwe zaidi ya wakina Bonnke, maana Roho Mtakatifu ni yule yule aliyomuinua Bonnke na ni yule yule atakayetuinua sisi katika majira kama haya. Mungu wetu hana upendeleo. Glory be to God.
Amina, amina, amina.
Ukiwaangalia wale waimbaji sijui wakina nani huko Marekani, wana Mungu huyu huyu tu, wana Mungu huyu huyu, lakini wanamtafuta Mungu. Lakini wewe unafikiri kwamba kuimba ni kuimba tu, unajikurupukia huko. Hapana, lazima ujue kufunga kwa ajili ya huduma yako, lazima ujue kuishi maisha matakatifu. Utashangaa, mtu wa Mungu, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema Roho Mtakatifu anatuonea shauku. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu anataka sana ushirika na wewe? Ukiangalia Warumi 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7. Warumi sura ya 8 mstari wa 5, mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Tazama, wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Amen.
Na nia ya mwili siku zote ni mauti, kwa sababu mwili hautii sheria ya Mungu, hautii sheria ya Mungu. Nia yake ni mauti. Lakini anasema wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Wewe unayafikiri mambo ya nini? Mambo ya roho au mambo ya mwili? Huwezi ukayafikiri mambo ya roho kama si msomaji wa Biblia. Huwezi. Ni mwimbaji lakini usiyejua Biblia. Yaani wewe sio mwimbaji, na kutoa kwenye hiyo sio mwimbaji. Hakuna mwimbaji anayejitambua ambaye hapaswi kujua neno la Mungu, kwa sababu uimbaji wote unatakiwa uwe biblical based, biblical based. Lakini huna hata kifungu kimoja kwenye kichwa chako, kwenye moyo wako, ni mtupu, ni mtupu. Unachojua ni kuimba nyimbo walizotunga wenzako. Si vibaya si vibaya, lakini kaa mwambie Bwana, ninaomba, inawezekana hata mimi ukanipa neema nikatoa wimbo wa roho ukagusa watu ukahudumia watu, inawezekana. Utaupata wapi? Soma neno la Mungu. Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Wale waifuatayo roho wanayafikiri mambo ya roho, kwamba huyu aliyetunga alitunga tungaji alisoma Biblia, ngoja nisome Biblia. Roho, ninaomba unipe neema, nipe neema. Unayafikiri mambo ya roho, lakini anayeyafikiri mambo ya mwili atatenda mambo ya mwili, na nia ya mwili ni uadui, haitendi sheria ya Mungu. Ili umfuate Roho lazima yawepo mambo ya Roho ambayo utayafikiri. Zile fikra zitakuongoza kwa Roho na matokeo yake Tutapata uzima na amani, kwa sababu anasema Roho tunapoongozwa na Roho tunapata uzima na amani. Ule mstari wa 6 pale Warumi sura ya 8. Mwili hautaki, nia yake ni mauti. Ili upate mauti unalazimishwa uyafikiri, uyatafakari mambo ya mwili. Lakini mstari wa 8 anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, hawawezi. Ndiyo maana tunalazimika kuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu. Sasa kuna vitu ambavyo adui au shetani anavitumia ili kutuondolea hali ya sisi kupatana au kuelewana na Roho Mtakatifu, ili tusitembee pamoja, ili tusiwe na ushirika. Na hivyo vitu nitakuorodheshea hapa. Cha kwanza ambavyo adui anatumia ni kutotunza mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaa. Shetani anacheza na sisi sana kutufanya tusitunze mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaa. Anakufanya upafanye pachafu pachafu tu, na utanielewa. Fungua pamoja na mimi. Nimesema kutokutunza mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaa ni moja kati ya jambo ambalo shetani analitumia ili kukufanya wewe usiwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Soma pamoja na mimi kwenye Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16 mpaka wa 17. Anasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Maandiko so powerful. Unajua uchafu. Mwalimu wangu alinifundisha, mwalimu wangu primary, alikuwa mwalimu wangu mkuu yule, Mungu amweke mahali pema peponi, alikuwa anaitwa Yateri, mzee Yateri. Alikuwa anatuambia uchafu maana yake ni kuweka kitu mahali pasipo pake. Kitu chochote ambacho kipo mahali ambako si pake ni uchafu. Na mimi naonaga nyumbani kwangu viatu tu vikikaa mahali, naonaga mama anapiga kelele, viatu ni vizuri, lakini ukishaenda kuweka mahali sipo pake, mnaniwekea uchafu uchafu tu. Maana yake viatu vyako ni vizuri, lakini umeweka mahali sipo pake, ni uchafu. Ukichukua sijui kijiko umeenda kuweka kitandani, sio mahali pake, ni uchafu. Vyombo vya kulia hivyo umeacha bedroom, ni uchafu. Hivyo vinatakiwa vikae jikoni huko, mahali sio pake. Sasa Roho Mtakatifu anasema hapa, Paulo anawaambia hamjui nini? Ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hilo hekalu ambalo Roho Mtakatifu anaishi huko ndani, mtu asipolitunza, Mungu atamuharibu mtu huyo. Kwa sababu Wakorinto walikuwa na tabia za uasherati, zinaa. Anawaambia hamfahamu. Manake mlipaswa kufahamu kwamba Roho Mtakatifu anakaa, kwamba ninyi miili yenu ni hekalu la Mungu na kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani. Mlipaswa kufahamu. Kama mnafahamu, mbona mnafanya hayo mnafanya? Manake mtakuwa mnafanya makusudi kumdhalilisha Roho Mtakatifu. Maana yake nawaambia fahamuni sasa. Kama mlikuwa hamfahamu, fahamuni sasa kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu, na ndani yenu yuko Roho Mtakatifu. Mtu asiliharibu, mtu asilichafue. Mtu akilichafua, Mungu atamuharibu mtu huyo, kwa sababu hekalu ni takatifu, anakaa Roho Mtakatifu.
Napenda sana haya maneno, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa. Maanake mlikuwa hamjakuwa, ila mlipookoka mmekuwa. Mlikuwa hamjakuwa, lakini mlipookoka sasa mmekuwa hekalu la Mungu. Maanake Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mnawezaje kufanya upuuzi upuuzi na uchafu uchafu mnaofanya? Hamjui. Kama hamjui, leo Mungu anawajulisha wewe ulio hapa na unaonisikia mahali pengine popote. Kama ulikuwa unautumia mwili vibaya, tambua kuanzia leo kwamba umekuwa hekalu la Mungu, na Mungu ameweka ndani yake Roho wake Mtakatifu. Ukiliharibu hilo hekalu, Biblia inasema Mungu atakuharibu, na Mungu hadhihakiwi, anasema apandacho mtu atavuna, atavuna. Mungu anasema mtu akiliharibu, Mungu atamuharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi, ambalo ndilo mimi. Kwa nini unaweka pombe kwenye hilo hekalu? Kwa nini unaweka sigara kwenye hilo hekalu? Kwa nini unaingiza uasherati kwenye hilo hekalu? Kwa nini unaweka chuki kwenye hilo hekalu? Kwa nini unaweka mawazo mabaya kwenye hilo hekalu? Ndio maana Yesu anawauliza wale Mafarisayo, why do you entertain evil thoughts? Kwa nini mnayaruhusu, mnayakaribisha, mnayafungulia mawazo maovu? Hilo ni hekalu, linatakiwa kuwa na mambo mazuri, linatakiwa kuwa na mambo mema. Why do you entertain evil thoughts? Come on. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 16, hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Anarudia vitu vile vile, mstari wa 19. Anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mmenunuliwa kwa thamani. Sasa mmenunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Anasema hamfahamu kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu? Huyo Roho mmepewa akae ndani yenu, kwa sababu Mungu aliwanunua ninyi kwa thamani sana. Kwa thamani aliwanunua ninyi, sio mali yenu wenyewe. Maana yake hamwezi kutumia hiyo miili mnavyotaka. Ilikwisha nunuliwa kwa damu ya thamani kwa ajili ya Roho Mtakatifu kufanya makao, kufanya makazi. Kwa nini ninyi mnadharau jambo hilo? Au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe? Maana yake hamuwezi mkatumia mnavyotaka, kwa sababu mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mwili si mali yako tena, ni nyumba ya Roho Mtakatifu ambaye tumepewa na Mungu. Roho Mtakatifu hawezi kukubali katika hiyo nyumba aunganishwe na makahaba. Haiwezekani, hawezi kukubali. Haiwezekani, haiwezekani. Awe pamoja na makahaba, haiwezekani. Angalia sura ya 6 hiyo, sura ya 6 hiyo Wakorintho wa kwanza mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Glory be to God. Nisikilizeni kwa makini watoto wangu. Ndio maana anasema mtu mke anapoolewa na mtu mume, wao wanakuwa mwili mmoja, mwili mmoja. Ndio maana anasema hivi, mwanaume akienda nje ya ndoa analeta mwili mwingine ambao sio uliokusudiwa. Mwanamke akienda nje ya ndoa analeta mwili mwingine ambao sio, kwa sababu hawa ni mwili mmoja. Usilete miili mingine ambayo haihusiki. Ndio maana anasema ndoa na iwe takatifu, na kila mmoja lazima aiheshimu ndoa. Glory be to God. Sasa anasema kama hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni viungo, ni viungo. Kwa nini uunganishe viungo vya Kristo Na kahaba. Anasema haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu unaposhirikiana na kahaba unakuwa mwili mmoja na yeye, unakuwa mwili mmoja na yeye. Ndio maana utakuwa na mme wako, lakini kama umekwenda nje, yule kahaba amejiunga, umemleta ndani ya ndoa, hiyo ndoa haiwezi kuwa salama. Haiwezi kuwa salama kwa sababu kuna mtu haonekani kwa macho, lakini umembeba na si halali yake, si halali yake. Kama wewe ni baba, umekwenda umewabeba wanawake watatu wanne, umewaleta, mke wako hawaoni, lakini umewabeba umewaleta ndani ya ndoa. Hiyo ndoa haiwezi kuwa salama kwa sababu umekiuka. Ndio anasema viungo hivi vya hekalu la Mungu haviwezekani Bwana tuviunganishe na makahaba. Hii ni nyumba ya Roho Mtakatifu, lazima iwe safi. Glory be to God. Bado nitarudi kwenye mifano ya mke wangu. Huwa anatukaribia sana na watoto wangu, anasema nitaondoka kwenye hii nyumba yenu kama hamwezi kutunza usafi hapa. Mimi nafanya hivi lakini nyinyi hamtaki kuwa wasafi na nini, nitawaachia nyumba yenu. Nataka niwaambie hivi, Roho Mtakatifu ukiweka uchafu hawezi kukaa humo ndani. Unajua atajitenga kwa sababu ni roho asiyependa uchafu. Oh, glory be to God. Nilikuwa na tafakari nikamwambia Mungu, kama mke wangu tu hataki uchafu, how much more Roho Mtakatifu? Nikamwambia Baba, nisaidie, nisaidie niweze kutunza maisha ya utakatifu ili Roho Mtakatifu asiondoke kwangu, kama vile mke wangu anavyotutishia kwamba atatuachia nyumba yetu kwa sababu tumeshindwa kushikamana kwenye usafi. Oh, watoto wa Mungu, watoto wa Mungu, tukae kwenye usafi, maana Roho Mtakatifu ni roho wa usafi. Glory be to God. Ukiwa mchungaji lakini ni mchafu, Roho Mtakatifu atakuacha uende peke yako. Ukiwa mwimbaji lakini ni mchafu, utaimba mwenyewe lakini Roho Mtakatifu hawezi kwenda na wewe. Ukiwa kiongozi, ukiwa mzee wa kanisa, ukiwa Mkristo wa kawaida, oh, masharti ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako lazima maintain usafi. Hakuna usafi utaenda peke yako, hakuna usafi utaenda kwa mazoea, lakini yeye hayupo Bwana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inanipa mzigo, inanipa deni la kumwambia Roho Mtakatifu, kuna maana gani nisimame kwenye madhabahu peke yangu? Kwani ajenda ninazozibeba ni za kwangu? Mimi nawapeleka wapi watu wako? Mtoto wa watu sina mbingu mimi, sina hata chumba cha kuwalaza sina, nawapeleka wapi? Oh, nikisimama pale nasimama kwa sababu nimebeba ajenda zako. Unaniachaje Roho Mtakatifu? Kama kuna uchafu ndani yangu, oh, Roho Mtakatifu ondoa, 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 ili ukae mahali palipo safi. Glory be to God.
Amina, amina.
Jesus. Ndio maana Waebrania 13:4 anasema ndoa na iheshimiwe na malazi yawe safi, kwa sababu wazinzi wote na waasherati Mungu atawahukumia adhabu. Anasema malazi yawe safi, kwa sababu uchafu unaondoa hali ya ushirika. Kama huamini, fanya uzinifu kwenye hiyo ndoa uone kama kutaendelea kuwa na ushirika. Hakuna. Na ndivyo Roho Mtakatifu alivyo, anakuangalia namna hii, ni maisha ya uchafu, ni maisha ya uchafu, anakaa pembeni namna hii, maana yake hajihusishi na uchafu, yeye ni mtakatifu. Nenda kaangalia wanaume ambao hawataki kurudi nyumbani kwao mapema. Kaangalia kwa nini? Ya, mwanamke mchafu sana, narudi watoto wachafu, nyumba chafu, nini chafu. Kwa hiyo anaona afadhali akae huko, akirudi tu anaingia kama kwenye kiota, akaingia huyo, kwa sababu mazingira ya nyumbani hayaridhishi, machafu, hataki kukaa hapo. Kama tu mwanaume huyu ni mwanadamu, hataki. Roho Mtakatifu atataka kukaa mahali pachafu? Nakwambia hivi, utakuwa mchungaji lakini unaifanya kazi peke yako, Roho Mtakatifu hawezi. Utakuwa mwimbaji lakini unaimba peke yako kwa sababu ya uchafu. Roho Mtakatifu anataka tushirikiane naye kuondoa uchafu, na ndio maana atakuonyesha, atakusemesha, atakwambia ili uchukue hatua. Anachotaka utayari wako wa kuondoa uchafu ili yeye akae mahali pasafi. Ndio maana Daudi kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 11 na wa 12, alipofanya maloroso yake yale na mke wa Uria, Daudi alijua Roho Mtakatifu akae mahali pachafu. Ilibidi amsihi Mungu, akamwambia, "Ee Bwana, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, usiniondolee." Maana alijua lazima aondoke. Alichoshindwa kujua Daudi ni kwamba sio Mungu kwamba ndio alikuwa anamuondolea Roho Mtakatifu, hapana, ni uchafu wake ndio uliokuwa unamuondoa Roho Mtakatifu, ni uchafu wake. Vinginevyo Safi, Roho Mtakatifu atashirikiana na wewe. Ndio maana Bwana amemleta Roho ili tuwe na ushirika naye. Moja kati ya vitu vinavyoondoa ushirika na Roho Mtakatifu ni kutokutunza makao yake, kuacha makao yake yawe machafu. Hawezi kustahimili Roho Mtakatifu, hawezi kuvumilia. Atakwambia, mwanangu, toa huu uchafu, nakupa damu ya Yesu hii hapa, toa huu uchafu, nakupa damu ya Yesu, toa huu uchafu. Anataka utayari wako, anataka unyenyekevu wako, lakini ukiwa mgumu kutubu, ukiwa mgumu kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, utakaa na chuki ndani yako, utakaa na kutokusamehe ndani yako, utakaa na mahasira ndani yako, nyumba itakuwa chafu chafu chafu. Hawezi kukaa hapo, hawezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Leo kumbuka ni siku ya kwanza ya semina yetu. Tumeendelea kuweka msingi. Semina yetu hii ni part 2 ya semina iliyokuwa imepita. Hebu simama kwa miguu yako, anza kumwambia Roho Mtakatifu, ninaomba kuwa na ushirika na wewe, nisaidie niweze kutunza nyumba yako katika hali ya usafi. Nimeishi katika hali ya uchafu, nimeichafua nyumba yako, na wakati mwingine umenikasirisha.